Bonanza la Pasaka lililoandaliwa na Songea Veterans ambalo leo limekamilika kwa Mbeya City Veterans kuibuka washindi wa bonanza hilo, huku Jackson Wawa wa Njombe Veterans akiibuka kuwa mfungaji bora wa mashindano hayo, Geoffrey Mbuna kaka wa Fred Mbuna akiwa mchezaji bora, wakati kocha bora akiwa ni Noel Nindi wa Songea Veterans. Mechi zilizopigwa leo, Makambako Veterans wakakubali kichapo cha goli 2-1 toka kwa jirani zao Njombe Veterans, wakati mchezo wa pili Songea Veterans wakaibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Kunduchi Veterans. Wakati mchezo mwingine uliopigwa leo, Mbeya City Veterans wakatoka sare ya goli 1-1 na Makambako Veterans, huku mchezo wa mwisho ukizikutanisha Mbeya City Veterans dhidi ya Njombe Veterans, mchezo uliokamilika kwa Mbeya Veterans kushinda kwa magoli 3-1. Saidi Msananga ni katibu wa klabu ya Songea Veterans. Hapa anaeleza malengo ya tamasha hilo.
Lengo la kwanza ni burudani. Pia ni sisi kama watu wazima lazima tujipe burudani na tufurahi. Lakini pili ni kudumisha mahusiano, kwa sababu watu wa Kunduchi, Makambako tumekuwa kwenye umoja wa Tanzania wazee veteran. Kwa hiyo tunadumisha uhusiano.
Changamoto kubwa inayokabili Songea Veterans ni uwanja wa kuchezea. Mgeni rasmi katika kukamilisha siku mbili za bonanza la Veterans lililofanyika hapa katika dimba la Majimaji, meya wa manispaa ya Songea anaeleza atakavyolifanyia kazi jambo hilo.
Limenipreempt wanasema, Bwana Osama amenitangulia, lakini ndio nilichokuja nacho katika karne hii ya 21 ya sayansi na teknolojia, karne ya viwanda na kadhalika. Nafikiri tutaangalia kwa upana na ukubwa wake. Swala zuri, na mimi naomba tushakuongea na mwana mpango hapa, lakini nafikiri sasa umefika muda tujipangie muda ndani ya miezi mitatu, mtuandikie barua ifike, tuone sehemu gani nzuri, lakini tuandike kwa mapana kabisa ili na vizazi vijavyo viweze kurithi kutoka kwenu.
Tunaitwa Toka Zamani TV. Kubwa, usisahau kulike na kushare video hii, lakini kikubwa zaidi usisahau kusubscribe ili uwe unapata notification pindi panapokuwa na jipya.